Dozen Selection.
Sasa unajua Nay wa Mitego bwana, ngoma zake zinakuaga na, by the way sasa hivi ana mdundo mpya. Lakini tatizo la Nay wa Mitego bwana, ngoma zake zinakuaga na majina fulani hivi na ukakasi mazito. Hasa Nay, uwaga unawazaga nini mpaka unaamuaga kuziita ngoma zako hivyo?
Unajua, sanaa ina vitu vingi. Uzuri wake ni kwamba unatakiwa tu usitukane. Kama wewe unahisi ni tusi, wewe umelitafsiri, lakini sio mimi. Umeelewa? Kwa Mpalange kuna mtaa unaitwa kwa Mpalange. Nakumbuka hata rais mstaafu Kikwete ile ya kama miezi miwili kama sio mwezi mmoja alisema, jamani, kwa Mpalange kumechangamka, ni hatari kabisa. Unaelewa? Nikaulizia kwa Mpalange kukoje mazingira, nikaimba nilichokiimba. So watu wanatafsiri kile ambacho kipo kwenye kichwa chao, sio mimi mwandishi nilichokizungumza. So sometimes sio mbaya, inaleta, niseme nini, inaleta utamu wa kile nilichokifanya. Yaani hiyo tayari ni kwamba ngoma imewafikia na wao wamechukua tafsiri yao ambayo mimi sio tafsiri yangu rasmi.
Nakubali Nay. Sema unajua Nay, kuna namna wewe ni mwanaharakati. Yaani ulikuwa ukiamua kuimba ngoma zako, ukiamua kupasuka unapasuka baba, kwa sababu si unasimama kwenye harakati zako. Naona siku hizi tuko kibiashara zaidi Nay wa Mitego, harakati kidogo.
Zile ni nyimbo za harakati, siwezi kuziacha kwa sababu watu wanapenda nikifanya vile. Pia huwa kinasaidia hata jamii yangu, kinasaidia na imani hata serikali yangu, kwa sababu serikali pia nayo inatakiwa kushtuliwa, umeelewa? Inatakiwa kukumbushwa, umeelewa? So siwezi kuziacha zile, lakini for this time tunataka turudi kwanza kwenye biashara, kwa sababu zile ni nyimbo za harakati, ni nyimbo za kukumbushana.